Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayuhal muslimun, ndugu yangu katika imani, kwa maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hautosema maneno haya isipokuwa utasamehewa madhambi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hautosema maneno haya isipokuwa utalindwa kutoka uliposema alfajiri mpaka siku yote nzima, utalindwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna chochote kitakachokudhuru isipokuwa kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukisema maneno haya utahesabika ni miongoni mwa watu ambao kwamba wamewaacha watumwa huru kabisa kwa idadi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameitamka biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hivyo utakaposema hayo maneno, wewe utalindwa na mashaitani, utalindwa na kila adui. Maneno gani ya kusema? Utasema la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ama la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ama la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Maneno haya ukishikamana nayo utasamewa madhambi yako kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa asubuhi, adhkari gani nyingine ya kushika ambayo kwamba itakunufaisha? Basi utashika adhkari ambayo kwamba inasema subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hivi vitu, hizi azkari hizi ukizisoma biidhnillah, hata ukifa kwa uwezo wake Allah akupeleka peponi insha Allah. Maa salamu, antum bikhair.